Rais Uhuru Kenyatta ameiamuru Wizara ya Afya kubuni mbinu ya uwazi ambapo kandarasi zote za taasisi ya KEMSA zitakuwa zinapatikana. Amesema hayo baada ya mkutano ulioandaliwa na Baraza la Magavana humu nchini ili kutathmini hali ya janga la korona. Hayo yakijiri huku taifa likiripoti visa vipya 144. George Maringa na taarifa zaidi.
Mkutano huo uliandaliwa na kuhudhuriwa kwa njia ya mtandao. Viongozi akiwemo Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto, baraza la magavana na wadau wengine wakajadili yaliyotendeka na yanayofaa kuzingatiwa siku za baadaye.
To the contrary, I believe we have done remarkably well, and that is why we have begun to flatten the curve. But to do better, we must remain brutally honest with our approaches, because intellectual honesty is critical to building resilience going forward.
Imekuwa miezi 6 tangu kisa cha kwanza cha COVID-19 kuripotiwa nchini Kenya, na serikali za kaunti zimekuwa na kibarua cha kujitayarisha ili kupambana na msambao wa ugonjwa huo.
To adopt measures that enable it to prepare, respond and recover from the future pandemics.
Hata hivyo, janga hili halijakosa pandashuka zake, na Rais Kenyatta ameipa kibarua zaidi Wizara ya Afya baada ya sakata inayohusisha mamlaka ya KEMSA.
I also hereby direct that the Ministry of Health within the next 30 days must come up with a transparent, open method and mechanism through which all tenders and procurement done by KEMSA are available online so that we can see who has been awarded a tender. The Kenyan people have a right to know how their funds are being utilized.
Wakati huo huo, taifa limeripoti visa vipya 144 huku waliopona wakiwa 205. Watu watatu wamefariki chini ya saa 24 zilizopita. Ajenda 8 kuu za maazimio zimeibuka kutoka kwa mkutano huo zitakazowezesha serikali kuu na za kaunti kukabiliana na janga la COVID-19 kikamilifu. George Maringa, KTN News.
For that speech.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa.